Kwa kweli ni kijimji kidogo, na pia kuna mambo ya uswahili si kidogo, lakini habari zake kwa kweli ni kubwa, na mji ule ukavamia kwa papara pale, mengi atakukumba. Ukifika Tanga utatambwaje kama kweli huu ndo mkoa wa Tanga? Utaona wanawake wengi pale wamejifunika mabaibui na mijikanga, waume makanzu barakashia na mkononi tasbihi wanakuhesabia, baskeli ndiyo tele mpaka za wakela wenye magari barabarani. Halafu hali ya sasa si kama ile zamani, ukaenda ovyo tu utauza kila kitu chako cha thamani. Matajiri wa enzi zile ukawaona leo hii tena hawana thamani. Enzi zile bwana, mkoa wa Tanga kila kitu mambo yalikuwa safi, miji kazi ilikuwa tele na kulikuwa kuna mambo ya ukorofi. Lakini sasa hivi subutu, taendelea kuchakaa mpaka toke ukurutu. Hakuna ndima, kila mtu ambiwa ajifanya mvuvi ati, na ukamshauri mtu ta kushusha varangati. Astaghfirullahi lazim, watu onge peke yao kama vile wenda wazimu, labda tambike mizimu wenda kidogo pale mambo yakanyoka. Palikuwa na viwanda na mashamba mkonge tele, havi wapi sasa? Utafikiri mama ya mwana aliyefunga kizazi bwana, maana vizalishi ati vote viko nyanga nyanga. Hali hii kutupa vitu njia panda yaonyesha kabisa tari maisha tushinda. Watu kila siku wenda kwa waganga, ukipita pale mara kumevunjwa nazi, mara huku nako kule kumetupwa irizi. Mwatakani basi nyewana msitulia.
Tanga kunani pale, mbona kila kitu pale kimekufa? Tanga kunani pale, mbona maisha pale jama sikitisha.
Ishi Tanga lakini kuwa makini, watu wajua mpaka siri zako za ndani. Sijui habarizi wanaambiwa na nani. Hospitali ya Bombwa leo ni vichekesho, ukienda pale hata kama utumbo uko nje utaambiwa tu matibabu kesho. Tanga Tanga jamani ya Rabi toba. Ndege pia kwa mwezi taona mara moja. Hasi balaa hili watu tumekuwa twaishi maisha tumbiri, sijui tusomea na lubadili ili tumkamate tufilisi utajiri. Bandari nayo sasa yachungulia shimo. Zamani weza wone mijimeli pale wala ina kipimo, lakini sasa hivi si meli tena, wala vina uwezo kubeba hata kontena ukiwondoa Wahindi na Waarabu. Kwa Swahili wenye pesa ni wa kuwahesabu, alafu wikiendi angalia nyendo zao kuchukua keza watu na kutaka mambo nje ya uwezo wao. Saruji ndo kiwanda ambacho kimebakia, panga pangua makaburi mengeobia. Watafanya biashara miaka mitano ifiki, nao wale pia watajiondokea. Rerwe kimya, zamani wenyewe pale tushazoea mijihoni, sasa hivi bewa moja la abiria tulioni mwekani, basi mabewa lozana pale simondowe jamaa ya kama fichowezi yale.
Tanga kunani pale, mbona kila kitu pale kimekufa? Tanga kunani pale, mbona maisha pale jama sikitisha.
Hatujawahi kulalamika sisi hata siku moja na juu ya maisha ya Tanga. Hemsini natoa hoja, msije mkaona mzaa jamani, hivi sio vihoja. Kucheka mtacheka, lakini mkoo na doda. Viongozi wetu baadhi yao hawajui hata moja. Vikao vyao mvingi, wanakutana Mkonge Hoteli, agenda za huko si hawatiambii ukweli. Pomisi zao za uongo haziambiki. Sijui wametuona mabao ama mvisiki. Tinapo michagua majukumu yenu mnayatambua au mnaona la dada zetu kuuza vitumbua? Titabeba zege mpaka lini na kujitutumua? Inaelekea mmetisahau afu pesa mnazitumbua. Na huu mpango wa Tanga vipande vya baskei titakuja kutoana roho mchana mchana haisei. Tinashikwa na mgambo hii TP manispaa. Wakati wagosi wa kaya wenyewe tinakufa na njaa. Asalamu alaykum alai. Ndio maana akili zetu mnasema hazifai, na asubuhi ni mnazi badala ya chai. Pamoja na viwanda na upuzi wote huo kufa, elimu tinaichezea hafu Kiingereza cha ugoko. Tisibishane hapo. Sasa tiudi katika swala maendeleo. Tinapataje mtaji kwa ajili ya haya maendeleo? Kama sikupakiza magunia kwa shengena, tinaipo hea kidogo hafu tinasengenywa. Chai asubuhi mkavu hakuna cha kutafuna. Watoto wamezoea ubwabwa siku na hea wananuna. Wake zetu wamekakamaa utazani wanafanya dati. Hakuna cha dati hapo, ukapo umepanda chati. Na ukitaka kujua mbalako hati nao sema uwanja Sabasaba umekufa hata jumba la sinema. Msije mkanikumbusha mimi hapa naweza nkalia. Oh tatenane wabwanga tishikamane. Mike Bianaku ni fundi mzuri wa baskei, anasaidia sana, lazima niseme ukweli. Anapogonga nyundo Wahindi wasema nkelele, mtafutieni nyundo wa silencer aondoe hizo kelele. Na nyie na magari yenu msipige honi wala misele, hapo titaelewana. Tanga tina baba maarufu ziko 21 na Na hizi zimejipangapanga na ni hatari kwa vioja. Tega sikio usikie kitu gani kinakuja. Tinao akina kaka wanaoshikishwa ukuta, wengine wajifanya waswalina wanakula kitimoto. Hati wasemi tinaogopa mkongoto. Tanga Wahindi wamejazana kwenye magorofa msajii. Tinabaki kuanganga kwa njika kwa sisi Waswahili. Ukipita chini ya gorofa wanakutemea mate paliki. Ukiuliza hivi ni kwa nini matusi yake ambiliki? We Master J. Kuna siku nitampandia mtu gorofani nimtoe lao, afu mpelekwe gereza la Maweni nikanyie kwenye ndoo. Imeshachanganyikiwa mnatetea ubisho. Juhudi zako zinaonekana sana Kapteni Mkuchika. Afadhali sasa kidogo Tanga tinaema na kucheka. Maneno tunaongea hapa hatimpigi mtu kamba, wagosi tinamaizia na salamu kwa Makamba. Baba yetu Makamba. Hawa kina Matonya hawako tu pekee Dar es Salaam. Hata kule Tanga wamejazana nkiama.
Tanga. Kunani pale? Mbona kila kitu pale kimekufa? Tanga. Kunani pale? Mbona maisha pale jama sikitisha?